Nyumbani kwetu. Napenda kushukuru Mungu, mama yangu alikuwa anaumwa, alienda Bugando siku ya Ijumaa, lakini sasa hivi baada ya kunipa taarifa, mimi sikumuunga mkono kwenda naye, nilijua nini kinaendelea. Niliendelea kuomba, niendelea kumsihi Mungu asiniaibishe kwa mama yangu. Namshukuru Mungu anaendelea vizuri, na mpaka jana tunahusiana naye yuko vizuri. Kilikuwa na tabasamu lile ambalo mimi nimelizoea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia namshukuru Mungu juu yangu mimi. Jumapili iliyopita, ikianza Jumapili ile nyingine, tulikuwa tunaangaza vinara. Naona matokeo, lakini matokeo ni ya vita. Naona matokeo mazuri, lakini pia kimwili naona mabaya, kwa sababu nilikuwa vizuri sana na nilipokuwa nikiishi mpaka sasa tuko nao vizuri, lakini kuna vita inajiinua. Mimi kwa utambuzi wangu ni vita, kwa sababu naelewa juu ya mwenye nyumba wangu hanidai, mimi ndo ninamdai pesa, lakini anang'ang'ania nitoke, sijui ni nini. Lakini nikasema ninayo madhabahu ya kushtaki, acha niende nikashtaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia namshukuru Mungu, Jumapili tulivyokuwa tukiagwa na baba, yale maombi alikuwa akiyaomba, nilikuwa nahisi kama vile niko hapa mbele ananiombea mimi. Nilikuwa najisikia vizuri sana. Nimerudi nyumbani mpaka tulipotoka, nikamshirikisha wifi yangu, nikamwambia hivi maombi baba alikuwa anaomba yeye au Mungu? Mbona kama vile yani yamenigusa mimi? Kwa kweli niliyafurahia. Nimetembea naye wiki nzima na nimeona matokeo mazuri kwenye biashara zangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tangu nimeleta mzigo nilikuwa na usu tu kawaida, lakini sio vile ambavyo nimeona wingi wa watu ukimiminika kwenye biashara zangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu juu ya hayo. Kwa
Makofi, makofi kwa Yesu.
na sadaka kupitia biashara zangu, Mungu wangu hajawahi niacha. Watasaga tu meno, lakini najua nipo kwenye ushindi.
Amen.